Kwenye maandamano ya mwaka uliopita. Utulivu umeshuhudiwa huku wakazi wakiungana na wengine nchini kwa maadhimisho ya sikukuu hii. Kamau Mwangi anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Kamau. Naam, Kamau, tunasubiri utuarifu shughuli zilikuwa namna gani mapema leo.
Naam, asante Nimrod. Na hapa katika kaunti ya Nyeri wakazi wamejitokeza kufuata zile sherehe za Jamhuri Day, na tuko katika uwanja wa Kamukunji hapa katika kaunti ya Nyeri, na nyuma yangu ni wakazi wakiendelea kufuata ile hotuba ya Rais William Ruto inayoendelea kusomwa na kamishna wa kaunti ya Nyeri ambaye ni Bwana Ronald Mwiwawi. Na wacha nizungumze tu na kati ambao wamefika hapa. Nianze na huyu mama, kwa majina unaitwa nani? Umefika hapa kusikiza pengine hotuba ya rais ukiendelea na biashara yako, pengine kuna kitu unasikia hotuba ikikwambia?
Kwa majina naitwa Esther kutoka Nyeri. Kwa hotuba ya president naisikia kabisa, lakini ningemuomba tu kwa unyenyekevu aache kuongea na hasira. Tumesikia hotuba yake na tuko sawa.
Ehe. Na pengine miaka 60 ya taifa kuwa taifa, pengine wewe kuna kitu ambacho unasikia kimekufurahisha, pengine taifa limepiga hatua kadhaa?
Okay, kwa hiyo miaka sikuwa hapo, lakini hakuna kitu mzuri kwa saa hii.
Ehe.
Hapana.
Naam, asante. Wacha nizungumze na huyu bwana. Kwa majina unaitwa nani? Umefika hapa siku ya leo kusikiza hotuba ya rais. Kwa kifupi tu, pengine umeweza kusikia jambo ambalo ungetaka kulisikia, kusikia rais akilizungumzia.
Kwa majina naitwa Ali Toronto. Kwa ufupi, hiyo hotuba ya rais hata sikuwa attentive kwa hiyo hotuba kwa sababu mimi kwangu nimechoka sana. Nimechoka sana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tuseme kwa mfano kama ni rais yule alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa nne, rafiki yetu Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ningekuwa attentive nisikilize, kwa sababu huyo mtu alikuwa na mnyenyekevu. Rais Uhuru alikuwa mnyenyekevu na tena watu walikuwa wanampenda. Huyu anaongea na kifua, ile maneno anaongea hatimizi.
Pengine hiyo ndiyo sauti ambayo unaisikia kutoka kwa hotuba.
Aya, hiyo hata siwezi hata sikiza kwa sababu hata nimechoka sana. Hata ukiangalia huko ni viti mingi kuliko watu wale wamesanya pale. Tuseme hata hema hakuna watu. Msitaganye watu, watu wamechoka, watu hata Wanyeri wamechoka. Sijui ataenda njia gani ili arudishe watu kwa ile njia ambayo itakuwa inamsikiliza.
Naam.
Yaani watu wamechoka na Ruto kabisa.
Naam.
Na hatutaki kumsikia kwangu mimi.
Aya, asante. Wacha nizungumze na mwanadada ambaye yuko hapa, pengine kwa majina unaitwa nani? Naona ulikuja hapa kupiga biashara yako ukisikiliza hotuba. Pengine unasikia kama kuna kitu ambacho Rais William Ruto anazungumza kwako?
Kwa majina ni Lucy kutoka huku Nyeri. By the way, Ruto hakuna kitu anatusaidia. Tumechoka na wewe. We don't want you.
Na pengine hotuba unasikia ikisema kama ina jambo lolote ambalo inakuzungumzia wewe kama kijana?
Ai, hapana. Hakuna. There is nothing you have done. Tumechoka kabisa.
Naam. Aya, asante tu Nimrod, hizo ni kati ya semi. Sijui kama nitampata mwingine ambaye ni mchuuzi ambaye alifika katika uga huu kusikiza ile hotuba ya rais. Bwana, kwa jina unaitwa nani na pengine umeendelea kusikiza hotuba ya Rais William Ruto, unasikia kama kuna kitu ambacho inasema?
Hakuna wenye nimesikia kitu ya maana wenye amesema. Juu mimi hainisaidii, wenye wanaongea hawanisaidii.
Aya, asante bwana. Na Nimrod, hizo tu ni kati ya semi za wakazi wa kaunti hii ya Nyeri ambao wamefika hapa kuendelea kuisikiza ile hotuba. Na kando ama tofauti na tarehe 20 mwezi ambao ama miezi miwili ambayo imepita, wakazi hapa waliweza kutulia na kukaa kuendelea kuisikiza ile hotuba hata baada ya tamasha za burudani kuisha, na tutaweza tu kukaa hapa tusikie jinsi ama maoni kati ya maoni ya wakazi baada ya hotuba yenyewe. Nimrod.